Kwa jina naitwa Happiness Mfinanga, ni mratibu wa TAWLA Arusha. Leo hii hapa tulikuwa katika hii kata ya Kikwe, tulipata huu mwaliko kutoka kwa kina mama wa vikoba, amini kikundi cha vikoba hapa Kikwe, na ilikuwa dhumuni za kukutana katika mkutano huu au katika mkusanyiko huu ilikuwa ni kwa ajili ya uzinduzi au maonyesho ya vyakula vya asili, vyakula vya asili ya Meru. Kweli shughuli ilifana sana na tuliweza kuwa na uongozi mbalimbali kutoka serikalini, lakini pia napo sisi kama TAWLA tumeweza pia napo kuweza kuwaelimisha wanawake katika maeneo mbalimbali, hasa masuala ya ardhi, masuala ya ukatili wa kijinsia, na pia napo kuwaasa wanawake waweze kushiriki katika nafasi mbalimbali za uchaguzi katika nafasi zijazo, kwani hii ni sehemu mojawapo ambayo wanawake wanapata elimu ya kutosha kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama TAWLA tumefaidika sana na tumeweza pia napo kutoa msaada wa kisheria, tumeweza pia napo kuwaelekeza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kisheria, hasa masuala ya uandishi wa wosia, pia napo kuweza masuala ya kuwaelimisha kuhusiana na kuweza kujiinua kiuchumi katika nyanja mbalimbali, hasa katika kutumia ardhi. Na kweli kabisa kama tukiangalia sisi kama sisi ambao tunatoa msaada wa kisheria kwa wanawake, kata ya Meru, amini wilaya hii ya Arumeru imekuwa na migogoro mingi sana kwa upande wa ardhi, hasa wanawake wamekuwa wakinyanyasika kwa kiasi kikubwa sana, lakini tumejaribu pia napo kuzunguka katika kata mbalimbali, katika vijiji mbalimbali ili kuweza kutoa elimu hiyo ya kisheria. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba katika mkusanyiko huu wa leo, hao wanawake ambao walioweza kubahatika amini kuja katika mkusanyiko huu, hii elimu itawafikia kwa kutosha kabisa, na pia hawa wanawake wanakuwa au wamekuwa kama mabalozi kuweza kutoa amini kuweza kuieneza elimu hii kwa kiasi kikubwa zaidi hata pia kwa wanawake wengine. Kwa hivyo basi sisi kama TAWLA napenda kuiambia jamii kwamba tuko tayari kumhudumia mwanamke, tupo tayari kuelimisha jamii kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na haki za wanawake kwa ujumla, kuhusiana na jinsi ya haki za binadamu zinavyotakiwa kuheshimiwa na kulindwa katika jamii. Nashukuru.
Haya, sasa karibu TAWLA ni chama cha wanawake wanasheria Tanzania ambacho kinachotoa msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto. Msaada wetu wa kisheria tunaotoa ni bure, lakini tu kunakuwa kuna usajili wa shilingi 2000 ili awe kama mteja wa TAWLA. Na mbali na hapo, anapokuja kuwa mteja wa TAWLA, kwanza tutampatia fomu ya usajili, ambapo hii fomu inajazwa vitu mbalimbali kuhusiana na taarifa za mteja. Napo hii inakuja kuingizwa kwenye database ili kujua kwamba kama wateja tunahudumia kwa kiasi gani, na taarifa zote za mteja zinakuwa kwenye hii fomu anapokuja kwa mara ya kwanza. Lakini pia napo TAWLA kwa kutoa msaada wa kisheria, ambapo tunatoa uwakilishi mahakamani kwa wale ambao hawana uwezo wa kuweza kujisimamia kesi zao, lakini pia napo ushauri mbalimbali wa kisheria. Lakini sasa mahakamani ndio tunawasaidia bure, na vyombo vya mahakama kwa kweli vinajua hilo kwa sababu tuko chini ya sheria ya utoaji wa msaada wa kisheria. Lakini pia napo mbali na utoaji wa msaada wa kisheria, TAWLA inaendesha miradi mbalimbali ambapo tunakuwa na wafadhili tofauti. Lakini hii yote ni kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na haki za mwanamke pamoja na haki za binadamu.
Ambao wamekuwa na sisi hapa, wametoa mada mbalimbali. Na kwa vile mimi kwa muda wa mwaka mmoja nikiwa mwenyekiti, nimezunguka kwenye wilaya mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Arusha. Shida kubwa wakina mama pamoja na mambo mengine, hasa wakina mama walioko pembezoni, kwenye wilaya za pembezoni, wakina mama wana shida ya kupata ukatili wa aina mbalimbali. Kuna ubakaji, kuna ndoa za utotoni, kuna mimba za utotoni, kuna kunyimwa haki ya kumiliki mali ikiwemo ardhi, na hasa tatizo hili linawakuta wajane. Lakini leo nimefarijika kuwaona wenzetu upande wa TAWLA ambao wanatoa msaada wa kisheria kwenye mambo mbalimbali kwa wakina mama, kwa wanawake, na hasa kwenye swala hilo la ardhi. Kwa mimi ningeomba wenzetu wa TAWLA tuendelee kusogea vijijini, kwa sababu tunatoa elimu hiyo na usaidizi huo wa kisheria bure kama mlivyosema. Ada ndogo ya shilingi 2000 kwa mama kujiunga hatoshindwa, ili muweze kumsajili na kupata taarifa zake. Na sisi Umoja wa Wanawake tutatumia chombo chenu kufikisha ujumbe kwa wakina mama kote huko waliko vijijini.
ili waweze kupata msaada wa kisheria. Kuna wakina mama walioko mahakamani ambao hawana usaidizi, utetezi wa kisheria. Wenzetu wanatoa nafasi hiyo. Kwa hiyo sisi wenyewe tutawatumia sana. Tunawashukuru sana kwa kujitangaza, kwa kuweka wazi huduma zenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.